Mambo vipi mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu sana kwenye Jagina, mfululizo wa vipindi vya vijana wenye tija wapambanaji. Mimi kama kawaida naitwa Twalib Nasoro, niite Jagi Boy. Uweze kufahamu nimekuandalia nini siku ya leo. Karibu sana. Niko eneo la Sinza Mapambano, nakutana na mjasiriamali mwanamke anafahamika kama Suzan Kisinini, moja kati ya wadada ambao wanapambana kwenye nyanja moja ama nyingine. Huyu ni mmiliki wa chuo. Unajua ni chuo cha nini, nitakuja kujua hapa hapa. Mambo vipi?
Safi tu Shwari, niko poa.
Shwari? Uko good? Nafurahi kuzungumza na wewe, nafurahi kuzungumza na wanawake wapambanaji. Wanasema zamani wanawake ilikuwa nadra sana kukuta ni mmiliki wa kitu fulani, wachache sana.
Ni kweli.
Sasa hivi imekuwa wengi ndo wamiliki, yani wanaume wachache. Unadhani kuna nini kimetokea hapa, mabadiliko haya yanakuja kureflect kwa kiasi kikubwa hivi?
Nadhani ni kampeni za kuwawezesha wanawake, lakini pia zamani mwanamke kwenda shule ilikuwa kidogo, ukishamaliza la saba unaolewa, lakini sasa hizi tunakuta wanawake wasomi ni wengi na elimu kidogo inakuwa inapambanua akili.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuwa tunaweza, tunajiona tuna uthubutu na tunaweza.
Hongereni sana kwa sababu kwa kiasi kikubwa sana sasa hivi mmekuwa mnashika uchumi wa dunia, sio wa nchi tu.
Asante. Umeona hata rais mama.
Yeah, sawa sawa. Kwa hiyo kwa kiasi fulani ile kauli ya wanawake wakiwezeshwa wanaweza, pengine imewabeba kiasi fulani mpaka tunaona sasa hizi mmekuwa madon.
Ya, kiukweli kuna kiasi ambacho imetubeba, lakini pia saizi tuko kwenye ulimwengu kwamba mwanamke bila hata kuwezeshwa mwenyewe anaweza kuinuka akapambana akaweza.
Yeah. Anapambana mwenyewe.
Yes, yes.
Hongereni sana.
Asante.
Wewe unachokifanya sasa hivi ni kitu ambacho ulitamani kukifanya tokea ukiwa mdogo?
Hapana.
Kwa nini?
Ni tofauti. Wakati niko mdogo nilikuwa natamani nikiwa mkubwa niwe mpelelezi.
Mpelelezi. Kwa nini upelelezi?
Sijui, kutaka tu kujua ya watu.
Sawa sawa. Natamani kufahamu historia yako kifupi. Pale ulipozaliwa, makuzi yalikuwaje?
Ndio. Mimi nimezaliwa Iringa na nimezaliwa kwenye familia ambayo ina baba na mama.
Yeah. Maisha fulani chua hivi.
Maisha no, maisha ya kawaida, ya kawaida. Nimesoma shule ya Kidumu na Mfagio. Ni kati ya watu ambao nilifeli la saba, nikaenda shule ya private ya kawaida. Unajua private nazo zina nikapelekwa shule ya kawaida. Form 4 nikafeli tena, nilikosa credit 2. Nikarisiti, nikapata zote, nikaenda form 5, form 6, chuo, and here I am.
Sawa sawa. Ulikuwa unasomea masomo gani?
Chuo nimesoma tax management. Yes, masuala ya kodi.
Unaonekana vitu ambavyo ulikuwa unavihitaji ni vitu fulani viko special sana. Kwa sababu ukiwa mdogo ulitamani kuwa mpelelezi. Umekuwa umeenda chuo unasomea masuala ya tax, Ankara. Sio, umeelewa? Ni mtu ambaye inaonekana kuna vision fulani waga unaiona mbele, kuna kitu ambacho ulikuwa unakiona. Natamani kukifahamu hicho kitu kwa sababu ni vitu fulani ambavyo viko potential sana, si vya kawaida kawaida. Ulikuwa unatamani kujiona kwenye nafasi gani labda?
Toka nikiwa mdogo, niwe mkweli, mimi nilikuwa natamani kuwa tajiri. Tajiri kiasi gani?
Yeah.
Ninachotaka niwe na maisha ambayo kwamba vitu vya hivi za kila siku sikosi. Hicho ndo nilichokuwa natamani. Upelelezi ni ile kwamba nakuwa mdogo, kila mtu ana ndoto, nilikuwa na hiyo ndoto, haikutimia, si dhambi.
Yeah.
Kwenye taxi ulikuwa umeingia mfumo wa TCU. Mimi nilikuwa nataka nisome biashara, usimamizi wa biashara.
Yeah.
Nilikuwa natamani nisome usimamizi wa biashara, lakini TCU wakawa wamenichagua kwenye taxi. Nakumbuka nilimpigia babangu, nikamwambia nataka nibadilishe, unataka uende wapi? Nikatamani niende accounts. Lakini babangu alinikatalia, akaniambia no, hapo ulipo unaweza ukawa vyovyote unavyotaka kupitia hapo hapo ulipo.
Sure.
Yeah. Japokuwa mimi ni kati ya wale watu ambao toka nikiwa mdogo, I mean, nakumbuka nilikuwa niko form 2, nilikuwa naambia wenzangu mimi sidhani kama nitakuja kuajiriwa, si kitu ninachokitamani kuajiriwa.
Kwa nini ulikuwa unautamani?
Nimekuwa nikimuona babangu mimi amejiajiri, ni engineer. Nimekuwa nikimuona mara nyingi sana, alikuwa yuko na muda mara nyingi, na bahati nzuri au mbaya ofisi yake ilikuwa iko nyumbani. Kwa hiyo alikuwepo nyumbani muda mwingi. Kile ndio kilikuwa kinanifanya okay, kumbe nikijiajiri mwenyewe Nitaweza kukaa nyumbani, yani kwamba nikakaa na watoto na nini, japo nilikuwa najidanganya, lakini kile ndo kilikuwa kinanifanya niseme mimi sitataka kuajiliwa. Mamangu anarudi jioni, baba yupo. Kwa hiyo hicho kilikuwa kinanifanya niseme mimi nitataka nijiajiri mwenyewe.
Sawa. Natamani kufahamu ndoto zako ama movement zako za ujasiriamali zilivyoanza. Zilianza katika kipindi kipi? Ukiwa shule ama ukiwa mtaani, umeshamaliza shule ilikuwaje?
Mansuri, mimi nimeanza mbali kidogo. Nimeanza toka primary. Nikiwa shule ya msingi kule kwetu Iringa tunaita vibama.
Vibama,
Unakanda unga na ndizi mbivu, yes, afu unatengeneza.
ndizi mbivu.
Huku ukubwani ndo najua inaitwa pancake, lakini huko kwetu tulikuwa tunaita vibama.
Vibama.
Sekondari nimeuza hereni, nikaja chuo nikawa na wakala wa pesa hizi, lakini pia nikawa nimeanzisha biashara ya viatu na pochi.
Sawa.
Viatu.
Natamani kuanzia hapo kwenye vibama. Ulipokuwa unafanya biashara ya vibama, kuna kitu ulikuwa unakifocus au ulikuwa unafanya tu ndo basi na mimi naonekanaga nafanya biashara, sio mtu wa kukaa kuji nini, mtu wa kujihangaisha hangaisha na mimi nionekane? Kuna kitu ulikuwa unakifocus au ilikuwa tu ndo biashara?
Kiukweli nilikuwa ninafanya tu kwa sababu biashara zipo, naona hii naweza nikafanya biashara, kwa sababu wakati tuko primary nikiwa darasa la 4 tulikuwa tuna mchezo wa shilingi 20 darasani. Kwa hiyo ili nipate ile shilingi 20 ya darasani nilikuwa ndo nauza hivyo vibama ili niweze kupata hiyo pesa.
Sawa sawa.
Yes. Wakati niko chuo nimekwambia mimi nimetoka kwenye familia ya kawaida. Kwa hiyo ili kuweza kupata matumizi mengine ya kawaida ilikuwa naona nikifanya biashara inaweza ikaniwia rahisi kuongeza kakipato kidogo. Boom nilikuwa napata, lakini katika boom hapo hapo kuna kiasi kidogo cha kuongezea kwenye ada hivyo. Kwa hiyo ili maisha yaende nilikuwa najiongeza namna hiyo.
Sawa sawa. Kwa muda gani umefanya biashara chuo mpaka inafikia kipindi ambacho unaamua kubadilisha biashara? Kwa sababu ulikuwa unaambia chuo ulikuwa unauza
Chuo nilikuwa nauza pochi pamoja na viatu.
na viatu, na kitu ambacho sasa hivi ukifanya maana yake ulibadilisha.
Yes. Yeah. Yeah.
Natamani kufahamu ilikuje kuje mpaka ukaweza kuhama kwenye pochi na viatu, sasa hivi tunakuona kwenye kitu kingine.
Mwanzo nilikuwa sijajua namna ya kukabiliana na changamoto kwenye biashara. Viatu nilikuwa nachukulia Zanzibar au Tanga. Mara nyingine chuo kikibana nashindwa kusafiri.
Chuo ilikuwa wapi?
IFM.
Ah, okay.
Yes. Kwa hiyo mara nyingine nilikuwa nikiwa chuo ratiba ikibana nitashindwa kusafiri. Lakini nilikuwa nina chuoni, unajua kuuza kiatu 10,000 na inakuwa ni bei kubwa kidogo. Kwa hiyo hata ukisafiri unahitajika kuwa na kiatu ambacho unaweza ukakiuza chini ya 10,000. Kwa hiyo calculations zile, mahesabu sahihi ya namna ya kupata faida, namna ya kwamba hii ndio matumizi yangu katika biashara yalikuwa yanakosekana. Kwa hiyo unajikuta kwenye ile kujaribu ndo hapo unashindwa, kwenye kushindwa ndo unajifunza, unaendelea tena.
Yeah.
Yes. Na kwenye pochi nilikuwa nachukulia Tanga. Tanga kuna sehemu moja panaitwa Tangamano. Huwa kuna minada. Kwa hiyo nilikuwa nachukulia Tanga, Tangamano. Ikawa sasa muda mwingine nataka pochi lakini mtu ambaye nilikuwa nachukua hafungui. Nikahama, nikaanza kuchukulia Tandika. Changamoto ikawa ile ile. Kuna kipindi kukawa mzigo haupatikani kwa wepesi, kwa hiyo nikajikuta nimeshindwa kuendelea. Hata kama ukipatikanika unapatikanika kwa bei kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta na pochi pia nimeshindwia hapo.
Hapo.
Baada ya hapo ikabidi ni chill. Nikakaa. Nilikuwa niko na rafiki yangu ambaye nimetoka naye shule ya sekondari A level. Yeye alikuwa anauza kipindi kile ndo vilikuwa vimeingia vitenge, ndo vilikuwa vinakuja juu sana. Kwa hiyo yeye alikuwa anasoma UDSM, lakini alikuwa anauza vitenge, alikuwa pia anatengeneza na sketi. Sketi zilikuwa kipindi kile za kuvuta marinda. Na zile na mashati ndo kidogo yakaanza kuwa yanaonekana yana hadhi. Maana kabla ya hapo mashati ya kitenge yalikuwa yanaonekana ya watu fulani ambao wazee, au kama akivaa kijana basi mshamba.
Wazee fulani. Yani katoka Mbwinde wanasema.
Yalikuwa yanachukulika hivyo. Sijasema mimi.
Ndio ilikuwa ndo zamani yani. Vaa shati ya kitenge wewe wa Mbwinde nini?
Yeah.
Yani vile.
Ehe, yes. Kwa hiyo sasa vile alivyokuwa anatengeneza zile shati, kuna namna ambayo kuna kitu kilikuwa kina miss. Nikawa namwambia, mbona kuna kitu naona unaweza ukakifanya lakini haukifanyi kwenye hizi shati. Kuna utamu natamani hizi shati ziwe, kuna quality natamani hizi shati ziwe. Kwa nini hazifikii hapo?
Sasa ukiwa nje ya soko ni ngumu kujua nini kiko kwenye soko na changamoto alionayo mtu.
Yeah. Wewe unakuwa unatoa tu maoni yako.
Yes. Unatoa tu maoni usijue nini kinachomsibu.
Sure.
Japokuwa rafiki yangu alikuwa anapenda hela. Yaani yeye alikuwa tu ananiuliza, kwani zinauzika haziuziki? Kama zinauzika nihangaike nini? Mimi nauza.
Yeah.
Yeah. Sasa yule ndo alinifanya nikamwambia mimi saizi siwezi, lakini nikimaliza chuo nitaingia kwenye biashara yako.
Yeah.
Nikiingia kwenye biashara yako nitakuonesha kile kitu ninachokitamani. Japokuwa sasa baada ya kuingia kwenye fashion designing, rafiki zangu ndo ile, kuna ile upande ambao wewe hujijui, lakini kumbe kuna mwingine anakuona hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumbe nilivyokuwa chuo nilikuwa ni kwamba na design watu. Yaani mimi naona ni kawaida, naona ni maisha ya kawaida.
Yaani ndo mchongo wako, unajikuta tu kwa designer.
Yaani mimi mtu tuna mtoko sijui tuna misi chuo sijui mtoko gani. Yaani mtu nifanyie makeup, nipake wanje ni nini, navaaje?
Mm.
Vaa hivi, vaa hivi.
Yeah.
Kumbe ndo kitu kilikuwepo. Nakumbuka pia hata wakati kipindi nauza hereni, nilikuwa naweza nikanunua hereni mbili tofauti nikazichanganya. Kwa hiyo ikawa ni design ya tofauti.
Ah, yani kwa maana unanunua aina mbili afu unatoa ya kwako moja.
Yes.
Hiyo ni cocktail ya Eleni. Cocktail.
Yes.
Eh, si kimechanganywa? Mm.
Yeah. Ni kweli. Bora mradi tu kupata kitu ambacho kiko tofauti.
Yeah.
Yeah. Hata kwenye
Na ulikuwa unafanya hivyo kwa maana kuna kitu cha tofauti ulikuwa unakihitaji maana yake.
yes.
Okay.
Kulikuwa na kitu cha tofauti ambacho kwamba mtu nikivaa aulize, umekitoa wapi?
Mm.
Mara nyingine nilikuwa hata natoa zipu kwenye pochi natengeneza hereni. Yaani tu bora mradi kuwe tu na kitu cha tofauti.
Mm. Kwa ile fulani za zipu hivi.
No.
Kwa noma sana.
Yeah.
Yeah.
Sasa baada ya kutoka chuo, ile boom ya mwisho, nakumbuka nilibakiwa na 120,000.
Mm.
120,000, nikasema mimi namshukuru Mungu, wakati namalizia pale chuo nilipata neema ya kujiuliza hivi, kwa hiyo narudi nyumbani naanza kula ugali wa baba na mama. Yaani sikuwa nawaza kuanza kwamba okay, natakiwa nianze kutafuta kazi. Yaani mimi nilikuwa najiuliza okay, naanza kufanya nini kwa muda huu, bora mradi nianze kwamba niwe independent mwenyewe, yani niweze kusimama mwenyewe.
Mm. Yeah.
Baada ya kumaliza chuo na kabomu kangu ka 120,000 kaliko baki, nikasema mimi nataka sasa niingie kwenye zile shati ambazo nilikuwa namwambia rafiki yangu kwamba natamani kitu cha tofauti, niingie huko.
Mm.
Kwa hiyo ile 120,000 vitenge vilikuwa vinauzwa 20,000.
Mm.
Kwa hiyo nilinunua vitenge vitano, 100,000.
Mhm.
Alafu kulikuwaga na bazee. Bazee nayo ilikuwa nusu inauzwa 20,000.
Mm.
Kwa hiyo ile hela yote nilinunua material. Nilikuwa na vitenge vitano, kipindi kile vilikuwa vimetoka vitenge vya kacha kacha, viwatu vinacheza ngoma, mitungi mitungi hivyo, na hiyo bazee.
Mm. Yeah.
Nikarudi Iringa. Nimerudi Iringa, nikaambia mamangu, kwa sababu mama anategemea ukitoka chuo kipindi kile mtu anayefanya benki ndo anaonekana huyu ndo.
Yeah. Si ndo hela zilipo huko sasa.
Yes. Alafu pia ukizingatia nimetoka ili niende nimesomea masuala ya kodi. Kwa hiyo anategemea huyu akitoka naenda TRA.
Mm. Mm.
Mimi nimerudi namwambia mama, mimi nataka nikajifunze ushonaji. Kipindi hicho bado ushonaji ni kimbilio la wakosefu. Unajua hii fani ilikuwa kwamba mtu amefeli, mtu hana cha kufanya, mtu nini.
Mm.
Sasa mimi nimeenda nimepata degree yangu kwenye taxation, kusimamia kodi, alafu narudi nyumbani namwambia mama nataka nikajifunze ushonaji.
Mm. Mhm. Ya, kuna kitu najifunza hapo. Nikikusikiliza ni mtu ambaye una degree yako, ushamaliza chuo, umesomea masuala ya kodi, afu bado unataka kwenda tena chuo ukasome masuala ya ushonaji.
Ushonaji. Yeah.
Fani ambayo umeniambia kabisa kwa kipindi hiko ilikuwa inaonekana ni ya watu waliofeli. Una passion ya kitu fulani nakiona ndani. Nataka nijifunze hicho kitu. Kikoje kikoje? Kwa sababu kuna mwingine akishasoma, kwa mfano angekuwa na degree ya tax, si umeelewa? Alafu hiyo issue ya kushona nguo asingeweza kwenda kujifunza labda chuo, angeamua tu labda kuna mtu fulani anashonaga, mimi ningeenda kujifunza pale kwake.
Yeah.
Lakini unaona kama una passion ya elimu hivi ndani yako. Ah?
Kiukweli mimi naamini ukitaka kufanya kitu sahihi utafute elimu sahihi juu ya hicho kitu.
Ah. Sure.
Hicho naamini. Na hicho ndo kilinipelekea ni kwa nini niamue kwenda kusoma ushonaji.
Mm.
Japokuwa pia nikakutana na changamoto.
Ambayo
Vyuo ambavyo vilikuwa vinatoa elimu ya ushonaji, kitu nilichokuwa nakitaka Ilikuwa itanilazimu nichukue muda mrefu. Kumbuka niko nimeshanunua material niko nayo na moto wa kutaka kuanza kufanya kazi.
Mhm.
Lakini kozi fupi kabisa ilikuwa ni ya miezi 6, mwaka mmoja kuendelea. Yes.
Alafu wewe ndo una ile nani yako unatamani hata kesho uifanye.
Yes, lakini pia mbali na hivyo, mfumo wa kozi ambazo nilikuwa nakutana nazo kwenye sehemu ambazo nilikuwa naenda kuulizia, hata ukitoka bado haui ile ambayo iko kwenye tamanio langu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile ikanipelekea nikasema sasa mimi nitakachokifanya, wacha nijifunze kutoka kwa wazoefu, sio kutoka kwa mfumo, niende kwa mtu ambaye anafanya hii kazi amezoea, niende nikajifunze.
Mm.
So nikaenda kwa, kuna huyo fundi ambaye alikuwa ananishonea nguo zangu, nikaenda nikaanza kujifunza kwake. Nimejifunza kwake, kuna kitu bado nikawa nakosa kwa sababu mfumo ni mfumo mwisho wa siku. Yes, mfumo ni mfumo.
Mm.
Kwa hiyo kuna kitu nikawa nakosa, lakini ilinisaidia kuanza vile vitu vya mwanzo, kujua zile ABCD za mwanzo ikawa imenisaidia.
Mm. Mm.
Na hapo ndo nikajua kwamba okay, kumbe itanihitaji subra mpaka kujua.
Mm.
Yaani sintoanza leo pamoja na degree yangu leo, kesho, kesho kutwa nikajua.
Ndo ukawa tayari ya.
Yes, nikajua kumbe okay, pamoja na kwamba tunaona kwamba hiki kitu kinaweza kuwa rahisi, pamoja na kwamba tunaona kwamba ni kimbilio la wakosefu, lakini si rahisi.
Mm. Si rahisi kama ninavyofikiria.
Yes, si rahisi kama mtu ambavyo anaweza akafikiria.
Mm.
So pale nikaamua okay, sasa hivi hizi materials ambazo niko nazo ni bora nitafute fundi ambaye ni mzoefu, nimwambie kile ninachokitaka, aanze kufanyia kazi, mimi nitakuwa nauza huku naendelea kusoma.
Mm. Yeah. Ah, sawa sawa.
Yes.
Yeah.
Nikasoma kwa muda, nikaamua okay, ninaona ninahitaji zaidi, niende ngazi ya juu zaidi. Kwa hiyo nikatafuta madarasa ya online. Kuna madarasa Nigeria yapo, kwa hiyo nikaanza kujifunza huko. Nikaja nikahamia Dar. Sasa hapo nilikuwa niko Iringa.
Mm.
Kutokana na soko kuwa vizuri kidogo, ikanilazimu kuhamia Dar. Nimehamia Dar, baada ya muda kidogo kuna rafiki yangu anaitwa Vero. Yeye wakati tuko chuo, yeye alikuwa tayari anashona. Kwa hiyo kutokana na kwamba yuko na uzoefu wa soko hili la kwetu, nikawa nimeenda kujifunza pia na kwake. Kwa hiyo nikaongezea kidogo kwake ukijumlisha na zile za online, nikawa nimesonga. Na hapo nikawa nafanya VK Designs. Hapo nilikuwa nafanya ushonaji kwenye nguo za kiume pamoja na nguo za kike.
Mm. VK Designs.
Yes.
VK ina maana gani?
VK mwanzo nilikuwa nafanya za Kiafrika. Nimekwambia nilinunua kitenge.
Mm.
Kwa hiyo nikawa ninaita vaa Kiafrika.
Yeah. Ah, okay.
Lakini baadaye nikaona nataka kufanya zaidi, nataka kufanya suti, nataka kufanya nguo za kutokea, nguo za harusi, nikaona itakuwa inanibana.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu tayari nilikuwa nishaitambulisha sokoni, nikaamua niite VK. Mbali na kushona nilikuwa pia natengeneza vibanio vya Kiafrika.
Mm.
Yes. Sasa ile safari ya mimi kuungaunga kwenye kujifunza ushonaji pamoja na designing ndio ilipelekea kuwa na ndoto ya kufungua chuo ambacho zile shida nilizokutana nazo mimi ikave zile shida zote, ikiwemo kusoma sawasawa na usasa.
Mm. Mm.
Soko la ushonaji linabadilika kila siku, kushona sawa, kujifunza sawasawa na usasa wa soko, lakini pia mfumo sahihi, yes, lakini pia muda mfupi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana tuna kozi za miezi mitatu, kozi za miezi mitatu.
Yeah.
Lakini pia kama haitoshi, kuwa na muda asubuhi, jioni, kwa sababu kuna mara nyingine nilikuwa muda wangu mimi ni jioni tu, lakini madarasa unayokutana nayo ni asubuhi tu.
Mm. Yeah, okay.
Kwa hiyo ilikuwa hiyo inanibana.
Sawa. Kwa hiyo maana yake nilichokiona ni kwamba yale matatizo uliokuwa unayapitia wewe, changamoto ulizokuwa unakutana nazo kwenye vyuo vingine, unakuja kuzitoa kwenye, yani unakuja kuzinini niseme suluhisho kwenye chuo chako, kitu ambacho naona ni kizuri sana, kwa sababu mwisho wa siku wanasema unatakiwa kufanyia kazi kile ambacho kilisha kukufanyaga ukawa unapata changamoto ya hicho kitu.
Yes, kuzipa suluhisho kwenye chuo changu. Yes. Yeah.
Kwa maana yake unatakiwa kuja na solution ya kujibu hiyo hapo.
Yeah. Yeah.
Sawa. Umeniambia una masomo ya miezi 3 na
Miezi mitatu, kuna masomo ya wiki 2. Masomo ya fashion designing, ushonaji ni miezi 3.
miezi 3
Yes. Lakini tuna masomo ya wiki 2 ya utengenezaji batik.
ambayo batiki hiyo.
Yes. Na huwa tuna semina za siku 2 mpaka 3 za jinsi ya kusimamia biashara. Yes. Kwa sababu mtu akijua namna ya kusimamia biashara, akijua ushonaji, itamuia rahisi.
Safi.
Mtu akijua kusimamia biashara, akijua kutengeneza batiki, itamuia rahisi.
Yeah.
Mimi binafsi Nilikuwa niko vizuri, ilifika stage niko vizuri kwenye kushona, kwenye designing, lakini bado nikawa na ukosefu wa elimu sahihi ya namna ya kusimamia biashara.
Mm. Mm.
Mwingine anajua kushona, yuko vizuri kwenye kushona, lakini hajui namna ya kuweka records zake, hajui namna ya kuwa keep wateja wake, hajui kuweka mfumo sahihi katika biashara yake.
Mm. Mm. Mm.
Anaamka muda anaotaka, anaenda kazini muda anaotaka, lakini kumbe biashara ni mfumo, inapaswa kuwa na culture kwenye biashara yako.
Yeah.
Muda wa kuamka, muda wa kwenda kazini ni kama yule ambaye ameajiriwa, ndivyo ambavyo inatakiwa iwepo kwenye biashara yako.
Mm. Sure.
Lakini pia kuna wengine hawajui namna ya kucomply na regulations za nchi upande wa biashara.
Mm. Ndio.
Ana watu tukiambiwa TRA tunaogopa, lakini kumbe si vikubwa kama ambavyo tunaweza tukawaza mara nyingine.
Mm.
Hajui kama anatakiwa awe na TIN, hajui kama anatakiwa awe na leseni.
Tena.
Hiyo inamfanya afanye kwa udogo, kwa sababu ukitaka kufanya kwa ukubwa, kama mfano unataka kufanya kushona uniform kama anavyoshona, ni lazima uwe umecomply na taxi, uwe una leseni.
Mm.
Kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa uwe navyo ili kuweza kufit in kwenye soko hilo la uniform. Na ndo huko ndo ambako tunakuwa tofauti na hii ya mtu mmoja mmoja.
Sawa. Mmoja mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo VKVT mbali na kufundisha pia mnashona.
Yes. Pamoja na kwamba ni biashara ambayo zote ni za kwangu, lakini VK ni upande wa ushonaji na VKVT ni upande wa ufundishaji.
Mm.
Yes.
Mm. Kwa hapo kuna chuo na shughuli za kikazi zaidi.
Ndio.
Sawa sawa.
Na upande wa ushonaji, ndoto ya VKVT kuanza ilinichukua muda mpaka mazingira yaliponilazimisha.
Mm.
Nilipata ajali ya kuunguliwa na ofisi upande wa VK, kipindi hicho niko na VK peke yake.
Mm. Pole. Pole sana.
Yes, na kila kitu kiliungua. Kwa hiyo wakati wa kurudi nilipata neema ya kushikwa mkono na ndugu jamaa na marafiki.
Mm.
Waliponishika mkono, yale mazingira yalinilazimisha sasa rasmi kuingia kwenye VKVT, kwa maana ya kwamba kwenye mfumo wa kufundisha.
Mm.
Ndoto ilikuwepo. Mimi napenda kuandika, ndoto zangu napenda kuandika, mara nyingine hata na plani jinsi zitakavyokuwa. Kila kitu kilikuwepo, lakini ile hatua ya kuanza ilivyotokea hiyo situation ndo ikanilazimisha kuingia kwenye huu upande mwingine.
Sawa. Natamani kufahamu unatamani kujiona wapi ndani ya muda mfupi pengine au muda fulani mbele, miaka kadhaa, miezi kadhaa, unatamani kujiona wapi? Matarajio yako?
Kwa upande wa chuo, kuwa chuo ambacho kinaweza kikawasaidia vijana especially wanawake, na upande wa VK kuwa msambazaji mkubwa wa nguo hizi ready to wear made in Tanzania.
Mm.
Yes. Ukienda Kariakoo ukutane na brand yangu, ukienda wapi ukutane na brand yangu.
VK.
Yeah.
Kwa maana yake kuna VK,
VK Designs na VKVT College.
okay, VK Designs na VKVT.
Yeah. Yes.
VK Designs ni upande wa nguo.
Ndio.
VKVT College ni masuala ya ufundishaji wa ushonaji.
Ni ufundishaji wa ushonaji, baadaye zitaongezeka kozi nyingine kwa sababu ni vocational college.
Mm. Safi.
Yes.
Okay. Sawa bana. Bila shaka hizi shughuli unazozifanya hufanyi peke yako. Si unafundisha?
Yeah.
Bila shaka kuna walimu wengine wanafundisha nao.
Ndio.
Wako walimu wangapi?
Tuko na walimu kama 8.
Mhm.
Kuna wale wa hapa hapa na kuna wale wanaokuja na kuondoka, kama walimu wa digital marketing, namna ya kutafuta masoko mtandaoni.
Mm.
Lakini pia kwa upande wa VK tuko na mafundi 7 pamoja na wanaotusaidia kazi nyingine, kupokea wateja, kufanya fitting, 3.
Mm. Sawa sawa. Hongera sana kwa kuweza kutoa ajira, kwa sababu tunaamini unapoona wewe ulikuwa unaziona changamoto, afu unakuja unaleta solution. Umetoa ajira huku 8, huku 7, 15, so mbaya. Ni kitu kikubwa sana na imani kabisa pia unasaidia wanafunzi kujifunza, kwa sababu wanajifunza masuala ya vocation, kwa tunatengeneza wataalamu wa baadaye.
Yeah.
Mtu akitaka kuja kusoma masomo, tunafahamu kuna zile style za kila mmoja jinsi anavyo apply.
Yeah.
VKVT tunafanyaje?
Taratibu wetu, mwanafunzi anachukua fomu, anajaza, atairejesha.
Mm.
Huwa tunakuwa tunaangalia vigezo ambavyo tunataka ili mwanafunzi aweze kujiunga na sisi.
Mm.
Ikiwa atapita, ataambiwa, tutawasiliana naye. Baada ya hapo atafanya usahili kwa ajili ya kujiunga na chuo chetu.
Sawa sawa.
Ushauri kwa mtu anayekutazama sasa hivi, kijana mpambanaji anatamani kuwa Jagina kama wewe, unamshauri nini?
Ninachoweza kumshauri, hapo ulipo, kwa nafasi uliopo, kwa mazingira uliopo, unaweza kuanza kupigia hatua kuendea yule unayetaka kuwa. Hauna haja ya kusubiri mpaka kitu kikubwa kitokee. Hata kwa udogo bado unaweza ukapiga hatua kwenda kule ulikopita. Lakini kingine, kwa chochote unachotaka kukifanya, hakikisha unapata maarifa sahihi ya kuweza kukiendea. Kwa sababu wanasema ukiwa unaenda kwa haraka katika njia isiyo sahihi ni makosa zaidi kuliko kwenda polepole kwenye njia iliyo sahihi. Kwa hiyo ni bora aende polepole katika njia iliyo sahihi kuliko aende kwa haraka njia isiyo sahihi.
Njia isiyo sahihi. Nimeipenda sana hiyo hapo. Ni bora kwenda
Yeah. Ni bora kwenda polepole kwenye njia iliyo sahihi kuliko kwenda kwa haraka kwenye njia ambayo sio sahihi.
kwenye njia sahihi kuliko. Nimeipenda sana na nimeikubali, nimeibeba 100%. Umeelewa ulichoambiwa? Unajifanya una haraka haraka afu njia yenyewe sio sahihi. Nenda polepole kwenye njia iliyo sahihi utapata mafanikio. Una degree ya taxation.
Yeah.
Hatufanyi tena kazi ya taxation?
Hapana.
Kwa nini?
Degree yangu inanisaidia kufanya hiki ninachokifanya. Na kama nitajiendeleza kwa namna yoyote, nitajiendeleza kwenye upande huu ambao ninafanya hiki ninachokifanya. Japokuwa haimaanishi mtu mwingine ambaye amesomea kitu kingine na anafanya kitu kingine basi asikirudie kile kingine alichokuwa amekisomea. Hapana. Bado ana nafasi ya kuweza kufanya. Hata mimi ningeweza kufanya biashara upande wa taxation, ningeweza kufanya clearing and forwarding, lakini ndani yangu haipo clearing and forwarding.
Yeah.
Ndani yangu ipo fashion designing. Kwa hiyo ninajiendeleza huku.
Sawa sawa.
Ndio.
Mimi nikushukuru sana Susan, mkurugenzi, mmiliki wa chuo.
Asante sana Marcelo.
Unajua unapozungumza na mmiliki wa chuo, hawa ni wadau wa elimu ujue. Hawa ndio wanaleta solution. Zile shida shida za mtaani, watu wanapata shida za ajira nini, hawa ndio wanafanya hivyo vitu kwa sababu unapewa elimu afu ukitoka unakwenda kuifanyia kazi. Nina imani hata wanafunzi wanaopita kwenye hiki chuo itakuwa ni watu ambao wakitoka wanakwenda kuanzisha kitu, kwa sababu yeye mwenyewe kuna vitu alikuwa anaviona.
Yeah.
Ukiangalia kwa kama ningekuwa mimi basi saizi mimi ningekuwa bado niko kwenye kampuni fulani kubwa masuala ya taxation, unajua boss, nyonga tai na vitu kama hivyo. Lakini all in all yeye kaona hapana. Ile ni elimu tumemsaidia kwenye hiki anachokifanya. Na anasisitiza, haimaanishi kwamba umesomea uandishi wa habari ukaenda kufanya biashara ya mitumba basi usirudi kwenye uandishi. Hapana, unaweza ukarudi. Ila yeye anasema ile ilimsaidia tu. Hataki kufanya tena taxation, sio kwa maana haipendi, no. Ilimsaidia ile elimu kufanya hiki anachokifanya sasa hizi. Mimi nikushukuru sana mtazamaji, toka ulipokuwa nami nimeanza kipindi hiki mpaka tumefikia mwisho. Kwa niaba ya Suzan Kisinini, nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand. Bye bye.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.